Mapenzi na hisia, mapenzi hisia, mapenzi na hisia, mapenzi hisia, mapenzi na hisia, mapenzi. Hisia zimetuma penda, ila wachache wajui. Hisia zikituma nenda, aliye bora chagui. Hayana mwenyewe mapenzi, mano naweza jawa na hisia, fundi kupeti penzi, yakakubwaga vibaya, yakakuraruararua, kumbe unampenda bize anawake, umefanywa daraja kuvukia na raha yake. Mapenzi ni pale umpate kupendaye, akakuridhia ridhia na chungu ya hisia, mapenzi na hisia, mapenzi hisia, mapenzi na hisia, mapenzi
Shem.
Shemeji yetu. Karibu.
Sasa hivi.
Salama, mbona kama unashusha kupanda pumzi? Shida nini?
Hamna, nilikuwa namtafuta rafiki yenu huko.
Wewe, mwenye kitabu
Ndo huyo huyo.
yupo, atakuwa kwa Mama John.
Ah, ndugu yangu na vile alivyo hivi kweli ndugu yangu mwanangu. Atakuelewa kweli yule jamaa yule.
Sidhani.
Ah.
Unamtaka sasa au baadaye?
Kwa heshima, kwa niaba, mimi tunaenda kumwita sisi.
Basi muwai jamani.
Wewe
Au tupe buku tumwaishe chafu hapo. Tupe buku tukabusti mitambo.
hisia, mapenzi na hisia, mapenzi hisia, mapenzi na hisia, mapenzi.
Ni hafiki au hicho kilabu kipo wapi jamani? Yaani wanaume wengine vichoni. Ah. Akili imechoka sasa. Yaani pale nimetuma pwagu na pwaguzi. Cheki alivyopangana kama kuku ya kisasa yani.
We, ko alikuwa peke yake.
Wewe mkoko. Mkoko wewe tatizo ni mlevi sana, muuza matunda ajitahidi sana.
Na beseni
Siliwaambia mke wangu kwanza, mimi mfanya biashara.
Ah, we.
Wewe mimi ndio maana wewe
Mke wangu mimi hapa mfanya business.
ajituma. Ajitahidi yule mtoto wa kike.
mtoto wake yule saketi.
Ngoja.
Ngoja mimi niseme.
Yule pale, sikilizeni, jificheni. Akiona nyie atajua tunaenda hela yake tunaenda kunywa pombe na nyie.
Ila kweli nilijua tu tayari ushamwibia, maana nilipoona beseni halina kitu nikajua wewe tayari.
Una idea pale nimeletewa hela.
Sanani.
Nimeletewa hela.
Mimi ndio uwaga mkubwa huku mkaka mkubwa uwaga anaga mbili kwenye moja, akisema kuchia tunatia
Sasa wewe usiniite na kitambi.
ndio Mama John ya basi.
Wewe.
Na mtu mwenye six pack zake.
Wewe una shida, una shida.
Mtu mwenye six pack zake.
Kitambo
Six pack.
Jificheni. Jificheni.
Ila brother, unamilikije demu mkali vile hapo anauza matunda? Hiyo kwa hiyo.
huyo ana kidawa huyo. Wewe utakuwa na kidawa.
Sipendi. Sipendi. Nikirudi auto kunywa pombe wewe.
Ah,
Utakuwa umeibiwa.
Jificheni, jificheni. Mke wangu.
Sina hata haja na sahani yako. Langu hivyo.
Nini?
Sio wewe, babu yako.
Afu kuna muda unajitoaga ufahamu eh. Jana nimeweka hela yangu kwenye pochi 5,000 hizo mbili. Wewe umeamka tu leo hata salamu hauna, umeichukua umeenda kilabuni. Hivi kweli mume wangu mimi nahangaika huko barabarani. Napigwa na jua, watu wananichukulia kama vile msichana ambaye sieleweki. Kweli afu unakuja kutumia hela yangu. Naomba hela kanunue matunda. Mimi naongea na wewe hapa.
Nimekuta kwenye nguo yangu 5,000 huku na 5,000 mfuko wa huku. Ila aka ila huku mimi sijagusa hata moja my dear.
Zoea kaeka babu yako wewe.
Mimi sina.
Oh, mtoto. Mimi nipigwe na jua huko uje uchukue hela uamkie kilabuni. Hata haya huna mwanaume wewe. Sura ile imekushuka.
Nancy. Nzalisha napita kwenye pombe na nini, mimi pombe na wakati mangine kama abuza hapa na dai hapa. Hata kama abuza ndakisha mimi abuza niambia mimi nifanyie hoja mimi. Alafu mimi na masela yangu nategemea mimi nishaambia kwamba tunakaa tunakunywa. Alafu umechukua hela yote, umechukua hela yote ya nini? Kwani matunda yote ya 3,000 zinatosha? Umechukua hela yote ya nini sasa? Umechukua hela yote ya nini? Hela yote ya nini sasa? Hela yote ya nini Nancy? Nataka hela. Nataka hela. Nataka hela. Nikaja pombe. Nataka hela. Nataka hela nikaja pombe. We Nancy. Nancy. Yana mapenzi. Yelele mama. Yelele. Yelele. Yelele mama. Hisia na mapenzi. Yelele mama. Yelele. Yelele. Yelele mama.
Zima tulia uone aibu hapo.
Nyamaza mke wangu, nyamaza. Nyamaza mke wangu. Asante.
Kaa toto vile. Na uwahi kurudi nyumbani sio tu asante. Chelewa na lala nje.
Nakuja nyumbani mapema.
Hisia, mapenzi na hisia, mapenzi, hisia, mapenzi na hisia, mapenzi.
Cheki na hapo ndo wamejificha. Akili zao finyu kama ndugu yako.
Wapi? Wapi? Tunani kwa Mama Joni.
Kwa Mama Joni. Wanatutambua leo tunapanda juu ya meza.
Wewe unanifurahishaga hapo jamaa.
Wapi? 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 Wapi?
Matunda, matunda, matunda. Yamebaki matope tope na maembe 200 200. Mwenye nyumba hodi.
Karibu. Habari.
Salama.
Wema.
Kwema.
Karibu.
Asante. Matunda nauza. Mbona unafunga geti?
Kaida. Si mtu alikuwa limefungwa mamangu.
Kawaida kufunga geti?
Hey, kitu ilikuwa limefungwa au ilikuwa wazi mama? Karibu.
Asante.
Karibu kaa. Nancy, kuwa na mimi basi mamangu. Eh? Nakupenda. Unaongea jamaa mlevi atakupa nini? Njoo nikupe maisha mama. Eh? Unapigwa na jua wakati unaweza kuweka ndani ukaenjoy maisha. Nielewe basi mamangu, nitakutunza.
Atakupa heshima yako unayostahili. Achana na yule mlevi.
Kipi ambacho huelewi au ni kipi ambacho unachozungumzia kila siku jibu lake ni hilo hilo moja? Nimeshakwambia hivi, siwezi kumsaliti mume wangu, nampenda. Afu nilishakwambia kwamba jua kitu kimoja, mapenzi ni hisia, sio pesa. Kwani unajua mimi sina furaha au? Unakielewa unachokiongea? Kupigwa najua ni mimi na maisha yangu, hayo mambo mengine hayakuhusu. Nunua matunda kama unanunua, kama huwezi pia naweza nikaondoka.
Tulia basi Nancy. Kuwa na mimi, nakupenda.
Wewe
Nancy.
nimekwambia uniache, uelewe Kiswahili au? Umekuja kununua matunda au nimekuja hapa ili unishikeshike?
Nachukua matunda na nakutaka na wewe.
Unataka ule kuku na mayai yake eh?
Hamna sema.
Wewe jiheshimu basi, wewe si mtu mzima lakini.
Nancy, usinifanyie hivyo basi.
Eh? Mbona vile ni mtu mzima ovyo lakini au? Wewe hujielewi. Niache ndio kunibaka au?
Twende kidogo kidogo.
Napiga makelele sasa hivi. Mwenzako chizi hapa. We, niache.
Hisia, mapenzi na hisia, mapenzi, hisia, mapenzi na hisia, mapenzi.
Unataka nini? Tulia, unakuja wapi? Unataka nini?
Naomba nisikilize kwa umakini sana. Nancy Mbonde ndo mke wangu mimi ambao nimeozeshwa na wazazi wangu, na ni mke wangu ambaye nampenda kutoka moyoni mwangu, mwanamke wa ndoto za maisha yangu, na tuna malengo ya kufanya mengi sana kwenye maisha yetu. Lakini Nancy huyo huyo amekuja na biashara yake kwako, lakini unataka kumbaka na kumzihaki kwa tamaa zako za kimwili. Nisikilize bro, nakuheshimu sana kama rafiki na tumeheshimiana kwa muda mrefu sana, lakini fitina unazoziweka kwenye maisha yangu mimi ni mabaya. Embu washumu kuna kwamba wanamchukua mke wangu mimi Nancy. Eh? Ungalijua kwamba Nancy nimemzoea. Mke wangu mimi nampenda. Mke wangu mimi ananijali na hali yangu hii unavyoiona wewe bro. Mke wangu mimi nimemzoea. Mke wangu mimi nimezoea kumtekenya. Mke wangu mimi ananipenda. Bro, kwa nini unaniharibia furaha yangu? Kwa nini uniharibia amani yangu? Kwa nini uniharibie ndoto zangu mimi na Nancy wangu? Hebu niache mimi na maisha yangu, niache na mke wangu. Uchafu wangu mimi wewe haukuhusu. Pombe zangu mimi wewe hazikuhusu. Lakini mke wangu yeye amejua kuziendo. Bro, niache na familia yangu. Nampenda mke wangu, naipenda familia yangu. Mimi na malengo na mke wangu. Bro, haya sio maisha mimi natafuta bro. Kwa nini hutaki kumbaka mke wangu? Eh? Bro, haya sio maisha bro. Bro, narudia tena, haya sio maisha bro. Niache na maisha yangu, niache na ulevi wangu, niache na uchafu wangu, niache na mke wangu. Ananipenda na mimi nampenda. Na nimemuoa kwao, ameridhika na mimi, ameridhika na mimi. Kwa nini? Kwa nini bro? Okay. Inatosha bro.
Ila mwache Nancy wangu bro, mimi nimemzoea aisee.
Hisia, mapenzi na hisia, mapenzi, hisia, mapenzi na hisia, mapenzi.
Mume wangu mimi nishazunguka nyumba nzima nimeiona. Nyumba ni nzuri. Lakini sasa bado hata sijakuelewa. Ndio tunahama kule kwenye nyumba ya tope tunahamia hapa au vipi?
Yaani mke wangu usichonielewa ni kitu hichi kimoja. Usichonielewa ni kitu kimoja. Unajua mke wangu umesumbuka sana na mimi. Mume wako mlevi? Eh? Sawa, sijabadilisha hata nguo mke wangu. Hii ndio nguo kali kuliko zote. Lakini mke wangu pale kilabuni pale. Sasa yakatoka mashindano ya gongo, nikashinda mke wangu. Ile hela nikaificha. Yakaja pale kwa Majori tena mashindano mengine ya kunywa bia. Ha? Sasa mke wangu kama gongo nimemaliza kigeleni, sasa bia tamaliza kreti ngapi? Nikafuta 5. Marafiki zangu wote unawaona, wote walala chini. Mimi nikasimama. Nikatembea. Nikapiga hatua mwanaume. Nikapiga hatua mwanaume. Wakasema mshindi ni mme wa Nancy. Sasa zile nikazikusanya mke wangu, nikazificha, ha? Nikazichukua nikaziweka kwenye package. Mke wangu, hii nyumba hii inakuonyesha kwamba uitazame vizuri hii nyumba, mimi nimeinunua.
Kwanza nakupa hongera. Alafu cha pili labda ambacho tu ulikuwa hujui. Sikulaumu. Kwa hiyo wewe kusimama unataka ujione wewe ndo mwanaume shupavu kumaliza geleni la gongo. Ujue kama unajaribu afya yako. Haya, umenunua hii nyumba sawa, umenunua nyumba. Pombe utaendelea kunywa, utakunywa, utakunywa. Mwisho wa siku mume wangu utakuja uje uniache mimi mwenyewe hapa.
Mke wangu, nikwambie kitu. Nikupe surprise ya mwisho mke wangu. Na surprise mbili. Naanza na ya kwanza. Mke wangu, nakusihi, nimeacha pombe.
Haya maajabu. Wewe uache pombe.
Nimeacha pombe na kwa pia haki ya Mungu tena mke wangu nimeacha pombe.
Sema unajua nini mume wangu? Usipokunywa pombe unakuwa handsome. Cheki sasa kama mtoto.
Dimples zinaonekana.
Sasa hizi jamani. Kwanza jamani, nimekuja hapa kwa hili. Najuta nilichokifanya. Kumsumbua mke wako tena kudiriki kutaka kumbaka. Wewe ni jirani yangu, tunafahamiana vizuri. Ila sijui shetani gani alinipitia. Ila kwa sasa ninachohitaji ni msamaha kutoka kwenu. Naomba mnisamehe na kuanzia leo hii na kuendelea, kwa nimeamini mapenzi ni hisia. Uwezo wangu, muonekano wangu, pesa zangu, kila kitu changu, chochote nilichokuwa nacho ambao niliamini naweza kumpata kila mwanamke. Ila kwa Nancy nimedunda. Kwa naomba nimsamehe. Nisamehe sana ndugu yangu. Shemeji nisamehe. Sitarudia tena, nimejifunza. Na mimi mnapendana. Mimi nawavulia kofia. Mbaki salama.